Ulimi wake usiende hovyo katika kuwaudhi watu na kuwakera watu. Miongoni mwa akhlaqi alhasana, tabia njema kwa mtu ni kuuziwia ulimi wake usiende akaupa kamba ndefu, fika ambapo utakapofika ukaanza kuwajeruhi watu na kuwaumiza watu na kuwagusa watu katika hisia zao. Lianna dhalika yaqtau alulfata baina almuslimin wa yahdimu alukhwata fi dini, kwa sababu kuuachia ulimi wako unatembea unazungumza yale ambayo unayotaka, unavunja ule mshikamano uliokuwepo baina ya Waislamu na unaondoa mapenzi baina ya watu. Kuna watu ambao wanapendana kwa sababu ya ulimi wako umeongea, umevunja mapenzi baina ya watu, baina ya mtu na mwenzake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimu almuslim, Muislamu hakika ni yule ambaye man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye atawasalimisha Waislamu wenzake kwa mkono wake na ulimi. Huyo ndio Muislamu ambaye Mtume anatuambia huyo ndio Muislamu aliyekuwa bora. Wasalimishe wenzako shekhe, na mdomo wako na ulimi wako na mkono wako.